E bwana e, ndo mimi Spy wa Kitaa. Leo mtaa umewaka moto. Leo tunazungumzia kitu ambacho wengi wameficha chini ya kapeti, lakini sisi tunakifukua live. Umewahi kudate na mshangazi, mama mwenye experience, mwenye mkwanja, lakini pia mwenye vituko vya ajabu? Leo utasikia stori kutoka kwa mashujaa wa mtaa waliocheza ligi ya wamama wakubwa. Usiende, hii ni content ya kuchanua macho na kucheka hadi machozi ya kutoke. Subscribe, share na kama nawe umewahi pata mshangazi, komenti hapa chini, tutakuweka kwenye next episode ili uweze kutuambia ilikuwaje kuwaje mpaka unadumbukia kwenye dimbi kubwa la mahaba na maamuzi magumu ya kuwa na mshangazi. Allah. Location imenileta moja kwa moja mpaka Makumbusho Square, na hapa inanielekeza mpaka kwenye duka moja la simu. Hawa ni Forever Journey, hawa ni wauzaji wa simu na accessories mbalimbali. So kama wewe hujapata simu, unahitaji charger, unahitaji pads, unahitaji cover, unahitaji sijui nini, chochote kinachohusu simu, sana sana iPhone, utakipata hapa. Mambo vipi mashabiki zetu, watazamaji wa channel Spy wa Kitaa? Leo nimekuja mpaka Genway ambapo hapa ni duka la simu ambapo ana accessories mbalimbali za simu. Kuna simu aina mbalimbali, iPhone, pads kama hizi, charger na vitu vingine vingine kibao. Duka lipo Makumbusho hapa. Leo nakutana na mchizi mmoja hapa dukani, so utapiga story mwanzo mwisho, atuelezee mambo yake yanaendaje. Au mambo vipi?
Oya, fresh na waje?
Shwari, kwa poa.
Ah, fresh, Mungu ni mwema mwanangu.
Naona una metameta.
Ah, kawaida yetu, si unajua Makumbusho hapa wanetu wana maduka ya simu kama hivi, tunatulia maofisini, tuna enjoy.
Nakubali. Mwanangu, mimi nadhani si unifahamu eh?
Mm.
Nimekuwa nikiona mara nyingi.
Ndio.
Hivi kwa napenda sana kukaa kikibakiba.
Mimi
Na sasa napiga hiyo.
baba. Akiba tu ni mtu ambaye nimeanza kumkubali tangia niko shule, unajua eh?
Okay.
Kwa sababu nilikuwa namfuatilia sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali afu fresh nampenda sana.
Okay, unaweza kutuambia ni kitu gani labda unakipenda zaidi kwa Alikiba?
Kiba akicheza mpira mimi ndo nafurahi.
Akicheza tena unafurahi.
Akicheza mpira sawa, akicheza mpira kwa mashabiki akisema yao, hapo ananikosha sana.
Sio kuimba. Au sio? Nyimbo gani ya kwake ambayo unapenda zaidi?
Cinderella.
Hebu ipige tusikie.
Ah, Cinderella. Bwana hapo kidogo natatiza tatiza, unajua sauti.
Wewe usijali, mimi nataka nisikie tu.
Cinderella. Napenda ile mara ya mwisho mimi na wewe. Ile kijijini kwa bibi Kigoma pale ndo kidogo na lakini nakumbuka Kigoma, napapenda sana Kigoma.
Okay.
Yeah.
Basi poa. Leo bwana, nina hoja mezani, na hoja ni kwamba japo kidogo imeshona baadhi ya maswali na nini, lakini ni hoja inayoeleweka. Vipi mwanangu, wewe umewahi kudate na mshangazi?
Yeah.
Namaanisha mwanamke aliyokuzidi umri.
Kwanza nisikitike kidogo. Sikitika. Usinikumbushe bwana. Mara mwisho nakumbuka si nilitupiwa nguo wapi? Nilitupiwa, yani hiyo ni story ambayo nakupa, hiyo ni kitu ambacho kimenikuta. Kweli nilikuwa naye.
Ilikuwaje sasa?
Yaani yule mwanamke bwana kwa kweli ni mkubwa, yani alikuwa mkubwa, hapo tulikutana na hisi kwenye bendi. Kwa sababu mimi nilikuwa nakumbuka nilikuwa nakaa Boko. Kwa hiyo kulikuwa na bendi hivi za, so unajua Boko bendi hizi za nini wanakuja watu wanapiga nini.
Okay. Yaani kwamba pale ulikuwa unaimba au ilikuwaje kwaje?
Nilienda kutembea kwa sababu mimi wanamuziki ni kaka zangu.
Okay.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo ilikuwa mlikutana ilikuwa ni band kwa maana ya club, si ndio?
Kwa mfano bwana, nilikuwa nimekaa na washikaji zangu wa Nyamwezi na kula kula vitu. So unajua hata vijana sisi. Kashangaa zimekuja tatu pa! Nikashtuka kidogo kwanza. Hizi vipi kabla ya tatu hazijapoa zikaja tena 10 pa!
Na nimekaa kidogo nikashangaa kidali kimekuja tena pap. Mimi nikaona mtu si ndio huyu.
Aha.
Pale nikajisoa, nikamwambia unaweza nikakaa na wewe, nikamwambia sawa, njoo kae mama.
Kabla hujaendelea mbele, kwa kipindi hicho ulikuwa na umri gani?
Umri. Nilikuwa sio kivile sana ila kawaida tu.
Na huo mshangazi labda ulikuwa na kama umri gani hivi?
Yaani yule mwanamke yule kwa gota gota yani
Kwenye 60, 50?
60, inawezekana lakini sio kivile sana, lakini ni mkubwa, yani ni mtu mzima kanizidi. Yeah.
Okay. Sasa kwa upande wako ni kwamba yani ulimpenda yule mama au kwa sababu ya mkwanja labda?
Sasa unajua yani kuna mawili, yani kumpenda unampenda, lakini kwa sababu alikuwa na yani unajua unapompenda mtu sio kama unapenda kibunda. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa. Mimi nilimpenda kwa sababu alikuwa mtu mzima, unajua. Alafu tu pia yani kuna vitu nilivyoona kwake ndio hivi, lakini sijategemea kwamba itakuwa hivyo mbeleni.
Kwa maana kwamba alikuwa anajielewa, si ndio?
Yeah.
Okay, labda unaweza kutuambia ukatupa story kidogo hapo ilikuwaje kwaje nini, yani baada ya pale nini kiliendelea?
Pale alipotoa vitu akamtumia mhudumu akaniambia bwana naomba namba. Mimi nikamwambia fresh, haina shida. Mimi nikampa namba yake. Yeye akanipa karatasi namba, akaniambia bwana naweza tukaonana. Mimi kwa sababu vile vyakula afu nilikuwa na watu, sio tena ukikaa na watu bwana mwanamke ndio huyu, kwa sababu naye anajulikana. Akifika mtu akiimba anampa 200,000, 100,000, laki ngapi. Kwa akaniambia baba hapa ndio sehemu ya kutobolea. Nikaona sasa mimi tena ndo naondoka mjini hivi, unaona wanangu wa simu tena watu niona, si naomba 3,000 2,000, makumbusho siombi tena wale wanangu wa simu, nitawapa nafasi ili mimi nifanyaje ni enjoy, lakini sio hivyo mzee baba. Kweli mwanangu, nimekaa asubuhi nasikia simu inaita, kama natumia kitochi mzee, kitochi kile kidogo, wanangu wa simu alinipa makumbusho. Duka langu ila hapa nilitulia, wanangu walinipa.
Okay.
Basi kweli mwanangu mimi mtoto wewe uko wapi? Njoo basi. Nikatoka. Mwanamke alikuwa na grocery. Kwa na grocery yuko vizuri, yani anajiweza.
Sasa ilikuwa sehemu gani?
Boko huko kwa Boko.
Okay. Ndio nipe story sasa, yani baada ya
Ndio nakupa yani taratibu Sasa nikupe tatizo, tulia, raha ziingie, ndio kwanza naanza kumwaga raha, alafu utasikitika baadaye.
ngoja niache haraka maana natamani kujua leo ni. Aha.
Basi pap, haina shida. Mimi nikaenda kwa mtoto nikavaa vizuri. So unajua sisi kama kada yetu, nikampigia mwanangu. Oya baba, sikiliza mwanangu, vipi na kwa wanangu wa simu nawashukuru sana. Kwanza la kwanza nawapenda sana. Unajua ni wanangu wamenyooka sana. Ndio maana unaona hata simu zao, vifaa vyao vimenyooka kwa sababu wapo kwenye reli.
Okay.
Kampigia mwanangu, unaweza kunitumia hapo 30,000. Bana 30 sio tatizo, 40 hapa. Mimi wamenirushia wanangu 40. Mimi nikaenda paka kwa mtoto nikakaa tukatumia tumia. Baada ya kutumia tumia, mtoto akanambia unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi bwana, mimi ni mwanamuziki. Mwanamuziki ushafanyia kazi bendi gani? Nikamwambia bwana, nimefanyia kazi bendi nyingi, ushanifahamu bendi nyingi, lakini ilikuwa bendi ya Mfalme Mzee Yusuf Big Daddy Mshua. Unajua nampenda sana Mfalme, ni baba yangu, nampenda sana, ndio kanisababisha paka mimi mji huu nimeuona.
Okay.
Mfalme Mzee Yusuf. Namshukuru sana baba yangu, Mungu amweke alipokuwepo na aendelee mziki wake. Nikamwambia mimi nilikuwa na mzee, basi sasa kwa hiyo unaweza kuimba? Nikamwambia vifaa unayo? Nikamwambia mimi kuimba kwa kweli sikufichi mambo ya kuimba mimi siwezi.
Alikuwa na muonekano gani yani shangazi?
Yani kwa kweli yule ni yani unajua kuna yani yule
Hivi kwanza ili mtu tumuite mshangazi inabidi aweje yani mwanamke tumuite mshangazi. Yani mwanamke mshangazi yukoje yukoje?
mshangazi. Mshangazi anakuwa ni yani mshangazi ni mtu ambaye anakuwa mtu mzima. Yani kuna mishangazi afu kuna mshangazi.
Mtu mzima na mshangazi.
Sasa yeah.
Aha, hapo hapo. Mshangazi ukoje?
Mshangazi. Mshangazi ni mtu ambaye kakuzidi umri.
Akuzidi umri, huyo ni mshangazi.
Yeah, ni mshangazi.
Na mwingine umesema nani? Na lishangazi likoje?
Lishangazi. Lishangazi sasa linakuwa ni gendaeka, yani linakuwa yani ni jitu. Ni jitu ambalo halishikiki, sio unajua? So unaelewa? Hivyo yani.
Na maana kubwa au yani ndo
Yani bonge la mtu, yani ina maana yani unaweza ukashangaa yani chaga zinavunjika yani unajua zile.
tako kule. Hilo ni mshangazi.
Ila lishangazi, vishangazi vipo saizi ya kati, ila huo mshangazi ndo dude.
Okay.
Yeah. Kazangu pale, unakunywa nini mwenyewe? Nilikuwa na kihela changu mfukoni, nimeweka kama nakumbuka kama 40 ilikuwa mfukoni.
Before ushatumia 30 na wana.
30 na mimi nilikuwa na 10,000.
Okay.
Nikajiongeza. Kwa nikaweka kibunda changu hapa papo, unakunywa nini? Nikamwambia Kiza niletee Kilimanjaro. Nikaona hapa kunywa Kilimanjaro sio kweli. Nikamwambia hebu si nijite. Sasa unajua mtu mwenye hela, kwa nini najua sasa huyu nikifanya hivi ataona huwa. Nikamwambia niletee Heineken 5. Kumbe nakunywa safari. Ushanielewa?
Kentaro tunazungumzia 25.
Lakini nataka kujifanya na mimi sawa, unajitutumua hata kama una, usikae kinyonge. Unajua mtu akuelewe. So unajua basi mimi nikachukua zangu akaniletea Heineken, nikapewa, akaniambia zimeisha, nikamwambia kama zimeisha hii inaenda na nini?
Ah, naelewa.
Nikamwambia basi hapa kuna nini hapa? Akaniambia basi, nikamwambia niletee safari. Kweli kaleta, mimi kapiga. Nimepiga, unafanya nini? Akaniambia bwana ndio hivi mambo ya sanaa nini. Akaniambia sasa inakulipa kweli? Nikamwambia kwa kweli yaani, ila riziki ninayoipata nashukuru, kwa sababu ile ndio riziki yangu mimi ninayotafuta. Hata kama nilipi nitafanya nini? Na mimi kuiba siwezi, ushanielewa? Nikamwambia lazima nivumilie. Akaniambia sasa mimi nikwambie kitu kimoja, unakaa wapi? Nikamwambia hata sikai mbali. Nake akaambia nake kama siku ya pili hivi nakuonaga onaga. Nikamwambia basi usijali, mimi sikai mbali, nakaa jirani na hapa. Ushanifahamu hapo ndugu yangu?
Nakufahamu.
Basi mimi tena akaniambia basi sawa hizi sasa mimi nimevomaliza, nikamwambia unanidai shilingi ngapi? Akaniambia hizi bili wewe acha tu. Mimi nikamwambia nikatoa hela yangu nikamwambia sikiza, hela hii hapa. Sitaki tena unyonge, kwa sababu unajua hata kama una mtu hapo hata kama ana hela lazima uishi maisha yako, unajua. Nikamwambia hela hii hapa. Kweli mimi nikachukua hela yangu nikaondoka.
Uliona tena mara ya pili?
Nakumbuka unajua mimi niongee tu kweli, mimi ni mpambanaji. Na nikisema mimi ni mpambanaji na maana kila mtu anajua. Na ndio maana ile eneo wenyewe wananijua mimi ni mpambanaji, afu mimi ni mtu ambaye natafuta, nahangaika sana natafuta, kwa sababu sitaki mtu anidharau, kwa sababu sina kitu, ila napenda kutafuta ili nipate, na ndio maana siogopi kutafuta.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ningependa kujua kwamba sijajua mli nani kwa muda gani? Ulikaa naye kwa muda gani?
Niliishi naye, nadhani niliishi naye kama miezi miwili.
Miezi miwili. Okay, labda unaweza kuniambia aliwahi kununulia kitu gani cha gharama?
Nakumbuka mwanangu alinipiga simu. Sasa nilikuwa na kisimu cha tochi ambacho wanangu walinipa duka la simu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kweli alinipa kisimu. Tena aliniambia unatumia simu gani? Akaichukua akaipiga pap. Nikaona bwana nivuruga hapo, mimi simu sina. Akaipiga pap simu. Lakini nashukuru Mungu akanichukulia simu. Kwa kweli mimi niseme tu, unajua kuna mtu anajali afu kuna mtu mwingine hajali. Ila sasa mbeleni picha iliyokuja, I say nilichukia sana. Niliwachukia sana.
Okay, labda uliwahi kumkataa kabla au ndo ulienda direct mazima?
Niliingia mazima, sasa unajua vijana. Niongee ukweli, kwani tufiche? Niliingia nikajua pale nitanunuliwa nyumba, nitanunuliwa na gari, lakini kumbe unajua lazima uwe mkweli. Yeah.
Umewahi kukataa wanawake waliokuzidi umri?
Kumkataa vipi?
Yaani umewahi kukataa wanawake waliokuzidi umri? Ukiachana na huyo, kuna ambao umewahi kukutana nao, tuseme mshangazi huyo ambaye amekuzidi umri ukamkataa?
Yaani kwanza unaangalia, kwa sababu ndio maana nakwambia kuna mshangazi na kuna mishangazi. Lakini kiukweli lazima uangalie mishangazi, kuna vishangazi vidogo, alafu mishangazi ndio ile mijitumiza. Lakini lazima uangalie, sio kila mshangazi anakuja unamkubali.
Okay, sasa unaichukuliaje story inayoona kwamba mtoto amezaliwa 2000 alafu anaitwa mshangazi? Hiyo unaielewaje?
Mtoto kazaliwa 2000 afu sio kweli.
Anaitwa mshangazi. Sio kweli. Kwa hiyo mshangazi inabidi aanzie umri gani sasa?
Mshangazi kwanza ni mtu ambaye kashavuka. Unajua anajua nini ambacho anachokifanya. So ushanifahamu? Uwezo ukasema kwamba mshangazi huja mishanga, ndio maana nakwambia kitu, mishangazi ni mijitu ambaye mizito imetulia. Yaani ukilibeba yani hivi unajua kasa chaga inavunjika, ilipiga pap kitanda kinavunjika. Hivi vishangazi vitoto bwana.
Ah, kwa hivyo 2000 uongo.
2000 hamna, 2000 vitoto. 2000 vitoto chaga kabisa. Kwanza kanakwambia tulale chini kwa sababu anajua kitanda hakawezi kuvunja.
Ah, kweli. Okay, sasa huyo mshangazi labda aliwahi huyo ambaye ulidate naye sasa aliwahi labda kukwambia ujifiche labda kwa familia yake wasifahamu, au aidha kama alikuwa na watoto kwamba hataki wakufahamu,
Yeah. Yeah. Sasa niseme muongo, alinificha sana kwa sababu ana watoto wakubwa.
watoto wakubwa. Kwa hiyo alikuwa hataki afahamike kuonekana na date na mtoto mdogo.
Yeah, afu wanasoma. Na hata kwao alikuwa, yani hata mimi mwenyewe si mimi mwenyewe nilikuwa naona aibu hata tukienda sehemu Rafiki zake ambia, wewe ndio nini sasa? Unajua zile ndio nini sasa shoga yetu umetuletea mtu gani? Unajua maisha yetu sisi, ukiitwa sehemu umevaa visandozi ka jinsi ka 5,000 kashati ndio hivyo. Lakini mimi nilikuwa naona aibu kwa sababu watu waliokuwa nakaa nao mimi mwenyewe naona hapa kumekucha. Sasa nikasema ya Rabbi, hapa nikiambiwa shemegi ninunulie hata window, nikaona hapa kivumbi, hapa hela natoa wapi ya Rabbi mimi?
Okay.
Kwa
Uliwahi labda kujifunza kitu cha tofauti
Yani tofauti inategemea sasa tofauti vipi?
kwa kipindi ambacho ulikuwa na mshangazi?
Yeah.
Kuna kitu cha tofauti ambacho ulijifunza?
Nilijifunza mengi sana kwa sababu mimi nikwambie tu kitu, mishangazi ni wanawake afu fulani hivi, lakini wanadharau. Mimi nakwambia ule ukweli lilo, kwa sababu nimeshaishi na najua maisha ya mishangazi. Wanadharau, wanadharau. Yani ukirudi kwanza simu anaweza kwambia naomba simu yangu niishike, anaishika mara aanze kupapasa, si nani fulani. Huyu ni nani? Unajua ze maswali ukikosea hata kibao unapewa. Sasa wewe unalilia ndani ujue huwezi kutoka eti jirani napigwa. Yaani vitu vinatokea na wanajua kabisa nasema hivi wana maana gani. Kwa hivyo
Okay. Labda kwa bedroom, namaanisha chumbani,
Yeah.
Kuna muda labda ile imekutana unakuwa na stress au ulikuwa unajisikia kawaida? Kwa swala mambo ya kikubwa ni kwamba ulikuwa unakuwa na stress au ulikuwa unahisi kawaida?
Hey, lunch. Stress za nini? Stress hamna. Stress hamna.
Kwa hiyo ulikuwa ni kawaida tu kama unavyokuwa na.
Kawaida, lakini ndio ile sometimes inabidi tena upige hata nani, yani upige hata vitu. So, unajua lazima mtu upige vitu vikali kwa sababu mtu unao date naye ni mkubwa. Unajua kuna sometimes lazima utafute hata kinywaji ambalo kidogo upige pige ili ukifika kidogo vurugu vurugu, si unajua?
Okay, sasa hapo naomba tuingie kwenye huzuni sasa.
Yeah.
Uliachwa au uliacha?
Yaani hapo hamna hata simu hapa niondoke nayo kwa ndugu zangu hapa. Hapo sasa ndo kipengele. Bwana, nakumbuka nilirudi usiku, unajua mimi mtafuta riziki. Nirudi, nakumbuka nirudi usiku nikampigia simu. Halo, uko wapi? Nipo bendi. Nikamwambia sawa, upo bendi, haina shida. Kumbe bwana yupo na Lukuga. Nikisema Lukuga nadhani unajua mtu aliyokuzidi kipato, mwenye hela. Kwa hiyo mimi sasa nikajivimbisha. Nikatoka nikaenda mpaka sehemu, na kweli nilipofika nikamkuta yupo na mwamba, lakini mimi sijafanya nani pale wala sijafanya chochote kwa sababu alikuwa na mwamba, nikasema namsubiri nyumbani. Kumbe mimi nilivyokuwa nadhania sivyo. Yule mwamba mwali alivyorudi bwana, ndugu yangu, mimi tena bosi nikamfokea, umetoka wapi kibao mama yangu? Kaambia unanipiga, unanipiga mimi wewe, nakulea, unakula. Na kweli kweli, yani lazima na kweli alikuwa ananilisha. Alikuwa na kibunda ananipa. Kwa hiyo akaambia sasa sikiliza, saa 7 mchana kesho naomba uondoke. Nikafikiria mimi aibu nitaipata wapi? Naenda wapi? Kwa kweli
Lakini mwanzo si alikutoa maskani au ndio ulikuwa unaishi na wana?
nafikiria sasa, yani narudije? Yani angali, unajua ukitoka unataka, unajua mimi nikwambia kitu mpaka ugongwe na nyoka ndio ujue.
Okay.
Mwanzo nilikuwa na vimba na kweli nilikuwa naona mwanamke ndio, lakini alivyonikuta sasa, hebu fikiria mtu anakufukuza saa 8 za usiku. Nikamwambia mama, samahani, huu mkono umekugusa bahati mbaya tu.
Okay, kwa kipindi hicho cha miezi miwili, kuna muda ulijihisi kama umo kwenye ndoa au uliyachukulia tu kama uhusiano wa kawaida?
Kwa kweli yule alikuwa mshikaji wangu, afu alikuwa kama ni mwanangu. Ina maana tulikuwa nadhani nahisi kama alikuwa yani kama mke tu tayari kwa kweli.
Kama ndoa, kwa maana mlikuwa na furaha.
Yeah, tulikuwa na furaha.
Ila tatizo la siku moja likaharibu kila kitu.
Tatizo la siku moja likaja likavuruga yani mlolongo wote.
Sema ni kama alizingua kwa sababu situation kama hiyo, mimi nadhani si ulimuonesha kama unampenda, mimi una wivu naye.
Kibunda.
Au ulizinguaje sasa?
Kibunda. Mimi unajua kwanza mimi nikwambie kitu, hata niwe na mwanamke mwenye hela ngapi, kinachouma kwa mwanaume kwanza ukirudi anaanza kwambia mbona umechelewa. Afu unajua zile yani mtu yani hata kuombi pole baby. Yani unajua ni mwanamke mwenye hela ni mtu ambaye yani ile ana madharau. Pole hamna. Hivi vitu kama hivyo.
Okay, na kama unapata nafasi ya kurudiana na huyo mshangazi wako, unaweza kuendelea au inakuwaje?
Yeah. Kabisa kama akitokea akirudi nitakuwa naye, lakini nitakuwa naye hivi kwa akili, sio kama vile zamani.
Okay, tukiwa tunamalizia episode yetu ya kwanza, una ushauri gani kwa vijana ambao wanahisi kwamba labda kudate na mishangazi wanaichukulia kama shortcut ya kutoboa maisha?
Mimi tu labda niwape somo vijana. Unajua sio mwalimu sana wala sipo kwenye ufundi sana nijioneshe nijivimbishe kama mimi fundi. Sijazungumzia hivyo, nieleweni vijana. Ila isipokuwa jamani, hawa mashangazi hawa wana visa. Sawa, yanatukuta vijana, lakini isipokuwa mimi nawaambia tu vijana tufanye kazi. Sawa, hata kama unampata mshangazi kuwa naye, lakini kuwa naye na akili, usimlilie kidogo tu unalia, si naomba suruali imeisha. Amna.
Da, story nimeisikia hiyo ya mshangazi wako, inaonekana mshangazi alikuwa ni wa moto.
Wa moto sana kwa kweli.
Labda ni siku gani ambaye aliwahi kusurprise zaidi, yani ukaona maajabu mpaka unajikuta unazama. So mpaka unaenda kwake sio kawaida. Aliwahi kuonesha maajabu mpaka ukajikuta unahamia kwake. So sio jambo rahisi mpaka unaenda kuishi kwa mwanamke.
Siku ile alioninunulia simu.
Alikununulia simu.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwa mambo ya ndani wala nini.
Amna siku ambayo alininunulia simu na kuna vitu fulani alinifanyia kwa kweli, hivyo ndio vikasababisha na aliniaminisha kwamba ukija kwangu kuishi nitakufanyia hivi na hivi. Sio ni hivyo vikuta kule alivyosema.
Okay. Mimi nikafikiri mwanangu ulipotezwa kama Mbosso, maji ya iliki nini.
Yeah. Asi mwanzoni nilikuwa na enjoy, alikuwa na kwanza alinunua bonge la beseni, nikamwambia hili beseni la nini? Sikufichi, nakwambia kitu ambacho true. Beseni alikuwa ananiwekea maji. Yale maji nikilala nikiamka ananiwekea maji ya vuguvugu. Kwa vile vimaji ananioge, yani anachukua mkono. Yani kwa kweli niliona dunia ni ya kwangu. Niseme tu ananiogesha, yani naoga, unajua mguu anauchukua anutia kwenye beseni taratibu, afu viliki, vinini, si viudi, sio anatia tangawizi, lakini ananukia maji. Yani nilikuwa samani, nilikuwa naona hata kutoka nje naona hatari. Hatari sana.
So poa. Kwa hiyo mpaka unaachika, yani ilikuwa ni maumivu.
So poa. Nilikuwa nalia.
Vipi kwa sasa hivi unamkumbukaje? Labda kuna muda rudi ukaa unamkumbuka kumbuka nini?
Namkumbuka sana.
Kumbuka sana.
Namkumbuka sana kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nikiwa naye. Namkumbuka yani kwa sababu mtu ana mazuri afa ana mabaya yake. Kwa hiyo usibebe tu mabaya, una lazima ubebe na mazuri.
Okay, ni kweli. Kuna labda siku umewahi kukaa ukafikiria kumpigia simu?
Yeah. Sasa hivi naongea naye.
Simu naongea naye.
Tumerudiana tena. So unajua uwezo ukasahau mtu tume hivi nini, nikatafuta namba yake ya WhatsApp nikawa nampigia, tumerudiana.
Ah. Jamaa tafuta namba yake WhatsApp baada ya kwenda nje ya nchi.
Sasa si lazima tunda limeenda kule. Wewe unadhania akirudi kule unadhania atakuwaje? Kwa hiyo kweli nimetafuta namba yake na tumerudiana kwa sababu bado nampenda. Niongee tu kweli, nampenda na ninaongea naye, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwezi wa 6 anarudi.
Da, basi kwa mwanangu, aisee, shukrani sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Naona jambo liko fresh.
Asante.